Simba kuna halfback four mmoja huwa anamshika vizuri yule afurukuti.
Ameshawafunga lakini Fiston Kalala Mayele
Hiyo kutufunga ni kawaida. Sasa ila huwa najua mimi kuna wakati huwa anashikwa mpaka anatoka nje na yule halfback four wa Simba anamsindikiza yule. Nafikiri unamuelewa na wewe. Kwani wewe umtaji sasa?
na ni Onyango,
Yuko mwingine utaki kumtaja, mtaje Kongomani mwenzake.
Enoki Inonga Baka
Sasa kumbe unajua Papa anaitwa yule.
anaitwa Papa Enoki Inonga Baka.
Papa Enoch. Papa. Au unaweza ukamwita Kamarade.
Kwa hiyo huyo ni kiboko ya Mayele.
Ni kiboko kabisa. Mayele ya furukuti. Haendi popote.
Asante. Na pamoja na kumsifia ama kumpa sifa nyingi sana Fiston Kalala Mayele na kusema ni mchezaji pengine ambaye anamvutia, amesema kiboko yake ni Henock Inonga. Na kwa ushindani ulivyo, unampa nani nafasi ya kutwaa ubingwa katika ligi ya msimu huu?
Mimi ni Simba, unanielewa?
Najua.
Ningependa timu yangu iwe na uhakika nao watachukua ubingwa, lakini lazima nikiri kabisa kwa mwaka huu timu ya Yanga wako vizuri, na bahati nyingine ambayo Yanga wameipata, sisi hatuna mechi za viporwa kama zamani tulivyokuwa tunapata. Kwa hiyo tuko at par na wametuzidi point 11 kwa sababu sisi hatuna mchezo mmoja, wametuzidi mchezo mmoja wao.
Naam.
Sisi tuna michezo 16, wao 17. Kwa hiyo hata tutakaposhinda tutakuwa tuna tofauti ya pointi 8. Kwa hiyo ni kuwaombea Yanga wapoteze michezo miwili na wadraw mbili. Kinyume cha hapo wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa wa Tanzania safari hii.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako, ili Simba awe bingwa lazima afanye maombi mengi sana ya kuitakia mabaya Young Africans iteleze.
Na ndio ilivyo kwenye mpira, shekhe wangu. Nani anamtakia mema adui yake bwana? Hata mimi naombea Yanga wasifanye vizuri ili Simba tuendelee kuwa mabingwa. Lakini kwa kabumbu wanalolipiga Yanga sasa hivi na usajili wao ulipokuwa mzuri, hata wakichukua ubingwa wanastahili kwa kweli.
Kwa hiyo hata jinsi wanavyokwenda na alama wanavyozizoa, mashabiki wa Simba wasiwaonee gere.
Kuonea gere si hatuwezi kuonea gere kwa sababu sisi tushachukua mara 4 mfululizo. Kwa hiyo hata kama tukipoteza hii mara moja, na hasa ukijua sisi hawa ni watani wetu. Kwa hiyo hata mashindano yaliyopita ya kimataifa imekuwa tukiwabeba mpaka tufanye vizuri sisi kwenye kafu, ndio na Yanga wanaingia. Kwa hiyo tunawatakia tu kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie wafanye vizuri, wawe mabingwa na wao pengine wanaweza na wenyewe mwakani wakafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika.
Alhaji Ismail Aden Rage.